Unajua shangazi anipigia simu. Ananiambia Nasra anataka kuja. Atakaa walau wiki 2. Eti anasema ametumisi kweli.
Ila mume wangu, unamjua kabisa mdogo wako alivyo kiburi. Yaani sio aje hapa aanze kuniletea mimi ujeuri wake. Mimi sitomvumilia kabisa.
Mke wangu, wala lisikutishe hilo. Kwanza mtu mwenyewe anakaa wiki 2 tu anaondoka zake. Sisi tunabaki kama tulivyo zamani. Usio na pressure kabisa, sawa?
Haya bana, sawa.
Nikuondoe shaka katika hilo mke wangu. Penda?
Nakupenda pia.
Ah, vipi alafu sasa? Unajua sijakutoa muda mrefu sana.
Sasa utanitoa uti saa ngapi? Maana muda wote upo kazini, unarudi hapa nyumbani saa 8, saa 10. Huo muda unaupata wapi?
Basi sawa, nitakutoa wiki hii, sawa?
Nitafurahi.
Ah. Habari za saizi mke wangu?
Salama mume wangu, karibuni.
Asante.
Vipi wifi mzima?
Kaka, hivi si unakumbuka mama alivyoniambia eti utachelewa kufika kule? Mimi nikamwambia nitawahi. Akaniambia utafika usiku, na sasa nimefika mapema.
Ah, chana naye bwana. Bi mkubwa ndo alivyo wewe.
Nasra, hujambo?
Wewe Nasra. Wifi yako sana kusalimia? Mbona umjibu umekaa kimya tu?
Ah, sijamsikia bana. Hata hivyo, mimi mzima sijui wewe. Kwanza nataka nipeleke begi. Chumba ndo kile kile au umefanya mabadiliko yote humu ndani?
Ah, hamna, acha, hata usijali. Acha nilipeleke mwenyewe. Hivi mume wangu, unaonaje sasa hivi tukatafuta hata katoto kamoja tu?
Ni kweli mke wangu. Unajua hata mimi mwenyewe nimechoka kila ninapotoka kazini, nikirudi na kuona uko peke yako hapa. Na ulivyokuwa wewe, upende hata majirani. Roho inaniuma. Wala hata mtoto anatuita baba, mama, anacheza na sisi, anakuja kunipokea kipindi nimetoka kazini. Ni furaha.
Umeona eh?
Mm.
Sasa inabidi tufanye hivyo, maana hata mama anashangaa, ni miaka 3 tumekaa kwenye ndoa, hakuna hata katoto kanachomuita bibi jamani.
Ni furaha kweli mke wangu. Ah. Wewe Nasra, lini umeanza hiyo tabia? Nakuuliza, lini umeanza hiyo tabia? Unaingia chumbani bila hata kupiga hodi. Na unajua kabisa hiki chumba ni cha wifi yako. Sasa kwa mfano nakuuliza, ile papu unafungua tu mlango, unatukuta tuko uchi mimi na wifi yako. Utafanyaje wewe?
Samahani kama nimewakosea. Lakini ile socket ya kule chumbani kwangu imeharibika. Na mimi hapa simu yangu haina chaji. Na nilikuwa nataka kuongea na mama. Kama uniamini kaka, nyanyuka twende ukaone mwenyewe. Mimi sidanganyi, twende ukaone.
Ngoja nikaiangalie.
Kazi ipo. Mimi nilijua tu mtoto atabadilika.
Nipe hiyo chaji.
Yeah.
Na simu.
Hii hapo.
Hivi mbona unakuwa mjinga kiasi hicho wewe? Wewe uwe na mipaka ujue, mimi ni kaka yako. Tena mimi ni kaka yako, wewe unaniheshimu. Shwai ni mkubwa wewe.
Nisikilize nikwambie. Wewe ni kaka yangu, lakini binamu yangu. Na ukumbuke kwamba binamu ni kinyama cha hamu.
Wewe tena nakwambia uwe na adabu. Hebu toka. Mpuzi mmoja. Toka nikae chini. Yaani wewe acha tu. Sio ana akili gani? Yaani kunitoa hapa kote kule, naenda kule hamna hata chochote cha maana. Ah.
Lakini mimi nilikwambia wewe binamu wako na hizo tabia zake. Haya, matokeo yake ndio hayo sasa. Yaani amalize tu likizo yake aendage zake huko kwao. Maana utakavyoondoka tu mimi ndo nitakayepata shida humu ndani.
Kwa nini?
Yaani unaweza kuwa unamuongelesha hapo na asikujibu chochote. Yaani mpaka mtu unapandwa na hasira unatamani kumpiga yani.
Ah, mke wangu, usifikie huko kote huko. Unajua yule bado mtoto eh. Utakuja kupigana naye, muumizane bure. Tumfungishe vilago hapa arudi kwao. Na kama unavyojua shangazi alivyokuwa. Hem, tuachane naye bwana. Yaani hapa mke wangu kilichobaki ni kumvumilia tu. Amalize hizo wiki zake mbili, tumfungishe vilago arudi huko kwao. Sawa? Kwa sababu kama unavyomjua shangazi alivyo, ataanza kutuletea mara hili wala lile pale. Si unajua ndugu lawama mke wangu.
Najua, ila tulale tu maana nimeshachoka na makelele kila siku.
Ah, sawa mke wangu. Ah, mke wangu. Ah, mimi ndo najiandaa hivi nataka kutoka sasa. Sasa mke wangu, pesa matumizi nimekuachia kwenye drawer pale. Sawa?
Sawa mume wangu, kazi njema.
Ah, yeah.
Mungu akutangulie ufike salama kazini.
Asante. Vipi nimpendeza lakini?
Ah, umpendeza sana. Si unajua tena hujui kuniangushaga kwenye kupendeza.
Ah, asante. Basi mimi ngoja nikuache, wewe endelea na usafi hapo.
Haya, bye.
Ah, bye pia.
Kaka! Kaka!
Ah, nini tena mdogo wangu Nasra?
Na shida.
Shida gani?
Na shida na 10,000. Nimeingia kwenye siku zangu ghafla na hisi ni mtikisiko wa safari.
Sasa mdogo wangu, vitu vidogo vidogo kama hivyo kweli vya kuniambia mimi kakako? Wifi yako huyo hapa huyo. Unashindwa kumfikishia swala hilo? Afu haya mambo ni ya kike mdogo wangu. Unanivunjia heshima vitu vingine mbele ya wifi yako. Vitu kama hivyo unamwambia wifi yako mnamalizana huko.
Kwa hiyo, yani mimi nimekuomba wewe hela kaka. Unaniambia nimwombe mke wako. Kwamba nilikuwa sijamuona? Eh? Nilikuwa sijamuona mke wako?
Yaani wabongo sijui mna shida gani? Vitu vidogo unataka ni viwe vikubwa. Yaani mimi nakuomba wewe unanitransfer nimuombe mtu mwingine kweli? Basi kwa hivi, kama hiyo hela unaona shida kunipa, acha. Na hiyo hela yako kwanza siitaki. Kwa hiyo nitakachokifanya nitampigia mama yangu simu, atanitumia hiyo hela. Sina shida na hiyo hela tena.
Uwe Nasra. Nasra wewe.
Mume wangu, hebu achana naye. Wewe wahi kazini, mimi nitaongea naye. Na hiyo hela nitampa mimi mwenyewe. Alafu kingine, hebu asikusumbue kichwa, ni mtoto mdogo sana.
Ah, sawa mke wangu. Basi mimi ngoja niwahi kazini. Ila nakuomba kama atakusumbua tena nipigie simu. Mimi nitampigia simu mjomba, huyu ndo kiboko yake.
Sawa mume wangu, nitakujulisha kama akinisumbua.
Sawa mke wangu, nafikiri umenielewa.
Haya, kazi njema. Naona peruzi zako tu mtandaoni. Sema wifi humu ndani iko faster. Alafu sasa kakako alitaka ninunue sijui wifi vya 100,000 sijui 70,000. Mimi nikamwambia bora ninunue ya 200,000 ndio iko faster. Unaona sasa, yani sasa hivi ukitaka tu kudownload movie faster tu ishamaliza. Nasra. Haya bana. Alafu asubuhi ulimuomba kakako hela, ulikuwa una shida. Hii hapa. We Nasra. Nasra. We Nasra.
Hivi una shida gani? Eh? Kwa hiyo mtu asikae busy na mambo yake anaweza kumsumbua, si ndio? Eh? Yaani umeshindwa kutulia huko kwako, unakuja hapa. Aya, unataka nini?
Lakini wewe asubuhi si ndio uliomba hii hela kwa kakako. Kwa hiyo mimi ni mjinga kukuletea hii hela hapa sasa hivi, si ndio?
Sina shida na hiyo hela. Si nilisema kabisa sitaki hela. Mbona una kielele sana wewe mwanamke? Eh? Yaani unanengeneka uongo zambi, unanengeneka sana. Sina shida na hiyo hela.
Lakini wewe mwenyewe si ndio uliomba hii hela, alafu sasa hivi unaikataa.
Ukusikia kama nimekataa?
Hivi unajua wewe ni binti mdogo sana. Yaani kuwa na kiburi kiasi hicho hata haipendezi.
Koma, koma dada koma. Nitolee mahubiri yako hapa. Peleka huko. Sina shida na mahubiri yako. Kwa kama mimi mdogo nataka kusemaje? Eh? Sina shida na mahubiri yako. Kahubiria kule nje. Tafuta dogo zako kahubirie. Koma.
Sasa iko hivi. Hela hii hapa. Uichukue, uikatae, utajua mwenyewe.
Hatimaye umefika.
Ndugu wangu, mbona sasa hivi ni usiku sana? Kwa nini uko hapo hujalala?
Nilikuwa nakusubiria wewe kaka.
Kuna shida au? Au ni ile issue ya asubuhi? Sasa kama ni ile issue, mbona nilimwachia wifi yako? Hamjamalizana?
Kaka, masuala ya mke wako hapo unaletaje? Eh? Hebu tusizungumzie masuala ya mke wako.
Sawa, tutaongea, haina shida. Ila sasa hivi nimechoka. Ngoja nikalale. Wewe, hebu niondolee huo upuuzi wako. Hivi unazungumzia kuhusu nini wewe?
Jamani binamu, mbona nifanyia hivi? Hmm? Kwani uelewi nini nataka? Eh? Hebu niangalie kwanza.
Niangalie. Kwani huoni uzuri wa binamu yako jamani eh? Mbona mimi ni mzuri kumzidi mkeo?
Nasra, hebu niangalie machoni. Hebu niangalie vizuri, afu niambie unaona nini?
Sio ni kitu.
Mimi kuna kitu nakiona kwenye macho yako. Namuona mdogo wangu mzuri na mnyenyekevu, lakini aliyogubikwa na upofu wa mapenzi. Na hicho ndio kitu pekee kinachokufanya usahau kama sisi ni ndugu. Nasra mdogo wangu, mimi ni kakako binamu, japokuwa unaweza ukachukulia kama kigezo kwako, lakini mimi nimeoa mdogo wangu. Najua ni sawa binamu wanaweza wakaoana, lakini mimi nimeshaoa mdogo wangu. Sasa je, vipi kama itatokea wifi yako atakuja kugundua kwamba mimi na wewe tuna mahusiano? Unafikiri familia watachukuliaje au watatuonaje sisi? Watatuona sisi hatujiheshimu, tena hatuna mipaka kabisa. Na utamtukanisha mpaka mama yako, mpaka wahisi kwamba shangazi hajakulea katika malezi aliyokuwa bora. Sasa uone kama ni kumvunjia heshima kubwa sana mama yako, na mfano shangazi akija kujua katika hili, unafikiri atatuchukuliaje? Si atatuona si hatuna akili timamu. Kwa hiyo mdogo wangu, unapotaka kufanya jambo, jaribu kufikiria kwanza litakuja kutuasili vipi. Kwanza mdogo wangu Nasra, nataka nikwambie kitu. Unajua ni msichana mrembo sana. Laiti kama utatulia, utakuja kupata mwanaume mzuri na wa kukutunza kutulia na wewe. Ukitulia utapata mwanaume mzuri anayejiheshimu na kukupenda kweli. Kwa hiyo nakuomba, acha kupambania hicho unachokipambania, kwa sababu hakitokuja kutokea kamwe. Wewe ni mdogo wangu na nitaendelea kukuchukulia hivyo siku zote.
Wasikudanganye, watakupa utakacho chochote. Wataitoa wapi furaha yako? Maana wabaya hawatoki mbali. Jirani yako wewe ndo anapenda usile.
Ngoja kwanza mke wangu anitekenya.
Tatizo lako ena unadekadeka sana. Sasa hapa nakutekenya nini? Au niache?
Anitekenya, nisugue hapo hapo. Unaona hichi kidole hiki? Unaona?
Bana, hebu acha masiara yako, mimi sitaki. Tulia hapo nikusugue miguu, maana siku hizi ubize mwingi ndio maana miguu yanakuwa mabaya. Nifanyeje?
Kwa kazi yako kunifinya finya mgongoni tu masaji, ila miguu hata ushughuliki. Leo nisugue leo. Sugue vizuri nikitoka huko.
Haya, geuza. Vipi tena mwenzetu? Mbona mabegi? Unaenda wapi?
Naondoka.
Unaenda wapi bila taarifa?
Ah, nimeamua tu niondoke.
Kwa nini imekuwa ghafla hivyo Nasra? Au umekasirika kwa yale nilokuambia jana usiku?
Lakini hatujaongea na shangazi.
Ah, kuhusu shangazi msijali, nimeongea naye na anajua kuwa naenda kabisa. Kaka, nimejifikiria sana, nimeona tu bora niondoke. Maana nimeona mimi ni chanzo cha kuwakosesha amani kwenye maisha yenu. Na wifi, naomba unisamehe kwa yote nililokosea. Na kuahidi sitorudia tena na nitakuwa binti mzuri. Na hata ikitokea nikarudi tena hapa, sitakufanyia vituko vyote nilivyokufanyia. Kaka Jamali, Maneno yako ya jana yamenifunza kitu kikubwa sana. Na naomba nikuombe msamaha na wewe pia kwa yote nilokufanyia. Mimi nawatakia jamani maisha mema. Kwa elimu.
Mume wangu, kwani kuna nini ambacho mliongea jana usiku?
Amna. Nilimsema sana jana usiku wakati tunatoka kazini kuhusu ile tabia yake na kumtaka abadilike, la sivyo nitampigia baba yake na kumwambia. Na unajua mke wangu, Nasra anamuogopa sana baba yake, labda kaogopa ndio maana kaamua kurudi kwao.
Sawa.
Okay, sawa mke wangu, ila baadaye jioni nitampigia shangazi kumuuliza kama amefika. Aya mke wangu, basi tuendelee hapo. Unajua hapa ulikuwa hujanisugua vizuri hapa na hii kucha hii.
Ila mume wangu unapenda raha sana.